Maendeleo ya mwanadamu yoyote yanatokamana na tabia alizonazo katika kuendeleza maisha yake. Ndio kwa sababu vijana wetu wamevaa, wamezikubali tabia ambazo zinakwenda kinyume na maadili na mafundisho ya kidini. Hivi leo wamekosa mwelekeo ambao unaofaa. Wanazuoni wa saikolojia wanasema, when you are young, you make your habits, and when you are old, the habits make you. You become what you do every day. Unakuwa vile unavyokuwa kutokamana na yale mambo unayoyafanya kila siku. Ubinadamu haujengwi kwa mwanadamu akiamka, akilala na akiamka amekuwa mwanadamu. Ubinadamu unaanza katika uzao wa mama. Ubinadamu unaanza katika kitanda cha uzazi. Ubinadamu unaanza shuleni. Ubinadamu unaanza katika mikono ya wazazi, na baadaye ndio unakuwa mwanadamu uliokamilika. Na katika hizi steji zote kuna mambo lau yataharibika, basi mwanadamu kama yule pia anaharibika. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ilmu ni kutoka mahad ila lahad. It is from the womb to the tomb. Between the two levels of darkness. Giza la uzao wa mama na giza la kaburi, basi katikati yake kuna kuwa na enlightenment, kuna kuwa na nuru. Nuru hii inatengenezwa na akhlaq na tabia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusifiwa kwamba alikuwa mzuri sana, ijapokuwa alikuwa ni mzuri. Hakusifiwa kwa sababu alikuwa na maguvu sana, ijapokuwa alikuwa na nguvu. Alisifiwa kwa sababu yeye alikuwa na tabia nzuri. Na mwanadamu hawezi kuwa mwanadamu lao atakuwa hana tabia nzuri. Na watoto wetu bahati mbaya tabia zimepotea. They are morally bankrupt. Their characters are not ile character za mtoto wa Kiislamu. Challenge ya tatu, lack of ambition. Watoto wetu wanatosheka kiurahisi sana. Mimi ni mwalimu, na watoto ukiwauliza shuleni ama university, wewe unatarajia nini katika maisha? Utashangaa majibu watakayokupatia ni kwamba ni watu ambao hawana malengo ya kimaisha. Wewe na mimi tulivyokulia tulikuwa na malengo labda ya kuwa wasomi, labda ya kuwa madaktari, labda ya kuwa wahandisi, labda ya kuwa watu ambao wana ufanisi mmoja au mwingine. Watoto wetu hivi leo wana shauku zao zinatulia kwa katika hali ya urahisi sana. They are so comfortable. Wamestarehe na wakatulia, hawako katika mbio za kujenga maisha yao. Ndio maana haishangazi ukimwona mtoto anaweza kulala masaa 24. Mtoto anaweza kukaa barazani masaa 18. Mtoto anaweza kucheza na simu masaa 20. Ni kwamba yule mtoto hana haraka na hana hamaki ya kutaka kujenga maisha yake ya kesho. Na mwanadamu kulingana na Ibn Khaldun hawi na shahwa ya kuendelea mpaka awe na watu vitu viwili: the hope for success of tomorrow and the fear of failure. Ibn Khaldun anasema mwanadamu hawezi kujitia katika harakati ikiwa hana uoga wa kuharibikiwa na kawa hana tamaa ya kutengekewa mbeleni. Mwanadamu akikosa haya mambo mawili, basi huwa hana haraka katika maisha yake, hutulia kama maji yanavyotulia, na baadaye sifa ya maji ya kutulia huwa yakinuka. Na tutakubaliana sisi sote, lao tutatembea mitaani mwetu, watoto wetu wananuka. Mwenye kunuka bangi, mwenye kunuka heroin, mwenye kunuka pombe, mwenye kunuka zinaa.
Mwenye kunuka ujinga, mwenye kunuka E ya form 4, mwenye kunuka class 8 peke yake, kila mmoja wao ananuka. Kwa nini? Kwa sababu ile ambition ya kesho hakuna. Wanaishi sasa hivi, hawajali kesho itakuwa vipi. Shida nyingine watoto wetu walionayo ni kuchukia kusoma. Na kama tuna wazazi hapa msikitini leo, kama vile mimi nilivyokuwa mzazi, siku hizi kusomesha ni kama ambaye wasoma wewe, sio yule mtoto. Kila kitu kinachofungamana na ilmu mpaka umkumbushe. Kila kitu kinachofungamana na ilmu lazima umsukume. Ni percentage ndogo sana ya watoto wetu wa Kiislamu ambao wanafurahia kuenda skuli ama kuenda madrasa. Hiyo madrasa ndio usiitaje kabisa. Afadhali huko skuli kidogo kidogo kidogo, lakini huko madrasa ndio hamna kabisa. Miaka miwili iliyopita tulikuwa tunafanya survey kutaka kutafuta sababu ya kwa nini viwango vya elimu vinaanguka katika mujtamaa wetu, pande zote mbili, upande wa dunia na upande wa dini. Na unakuta katika nursery school, madrasa na skuli, watoto 1000 na ukifika primary school, ukifika raudha, watoto wamejaa. Lakini nenda thanawi, ukipata 15 una bahati. Nenda high school. Mombasa leo transition rate ya darasa la 8 na form 1 ni 35%. Asilimia 35 ya watoto wa Mombasa wanaomaliza primary ndio wanaokwenda form 1. Wanaokwenda form 1 mpaka form 4 only 1.0% ndio wanaokwenda college. Kumaanisha mahaba ya kusoma katika nyoyo za watoto wetu zimepotea. Kusoma imekuwa ndiye adui mkubwa sana katika watoto wetu. Na umma usiokuwa na ilmu ni umma ulioangamia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake kutuonyesha ule umuhimu wa umma kuwa na elimu, cha kwanza alichomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya Muhammad, ikra ikra. Sheikh Badru atakwambia kwa lugha ya Kiarabu kile kilma ilikuwa ni filul amr,